Bwana Yesu asifiwe sana. Nina kusalimu katika jina la Yesu, Yesu Kristo wa Nazareti. Ninasema neema ya Kristo iwe juu yako. Lakini pia tumepata nafasi nyingine ili tuweze kuzungumza habari za Kristo au habari za wokovu. Wakati mwingine tunapokuwa nyumbani namna hii tunajifunza neno la Mungu, na ni furaha yangu kwamba tutajifunza pamoja. Lakini leo nimekuletea somo nzuri tu ambalo linasema majina au mifano za Roho Mtakatifu katika maisha ya Mkristo. Wewe unamjua Roho Mtakatifu kama nani? Wakristo wengi wamo makanisani na wengi hawamfahamu Roho Mtakatifu ni nani katika maisha yao. Na tumekuwa hivyo katika makanisa yetu, na kwa sababu hatumfahamu Roho Mtakatifu, hatumjui Roho Mtakatifu, inatupelekea wakati mwingine tunafika mahali na kushindwa kujitambua sisi ni akina nani. Lakini ukimjua Roho Mtakatifu itakusaidia sana katika maisha yako ya imani, katika maisha yako ya kiroho, wewe Mkristo unayenisikiliza. Na nikuombe unisikilize kwa makini, kwa sababu labda sitachukua muda mwingi kuelezea, lakini kwa yale machache ambayo nitakwenda kuzungumza, naomba tu unisikilize kwa makini. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya kipindi hiki. Bariki mpendwa na ubariki kipindi chote kwa jumla, katika jina la Yesu aliye hai Mwokozi wetu. Amen. Somo letu ni majina au mifano ya Roho Mtakatifu katika maisha ya Mkristo. Wewe unamfahamu Roho Mtakatifu kama nani? Lakini nataka nikueleze baadhi ya Roho Mtakatifu anavyojulikana. Jambo la kwanza, Roho Mtakatifu ni Roho wa milele. Unaona, wakati Yesu anaahidi wanafunzi wake kwamba mimi naenda nitawatumia msaidizi, alikuwa anamaanisha Roho Mtakatifu. Na huyo Roho Mtakatifu ambaye alikuwa anaahidiwa kuja na alishakuja tayari na anaishi na Wakristo au na kanisa katika nyakati hizi, tujue kwamba huyo Roho Mtakatifu ni Roho wa milele. Kitabu cha Waebrania sura ile ya 9 na mstari wake wa 14. Kitabu cha Waebrania sura ya 9 mstari wa 14 anasema, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Hapa neno la Mungu linatueleza wazi kwamba damu yake Yesu Kristo ambaye kwa Roho wa milele, Kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, maanake sadaka isiyo na uchafu. Kumbe Yesu Kristo ambaye alitufia msalabani, alifia mimi na wewe msalabani. Huyu Yesu Kristo ambaye alitufia sote, ambaye alibeba dhambi zako na dhambi zangu pale msalabani, yeye Yesu Kristo kwa kupitia Roho wa milele, kupitia Roho wa milele alijitoa. Kupitia Roho wa milele alijitoa, alitoa nafsi yake kwa Mungu. Manake kwa nguvu za Roho Mtakatifu wa milele ambaye zilikuwa ndani yake Yesu Kristo, ndizo zilimpa uwezo na mamlaka na nguvu ya yeye kujitoa kwa Mungu. Yesu Kristo alijitoa kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kupitia sadaka hiyo ambayo haina uchafu, nasema kwamba hiyo sadaka inatueleza kwamba itawasafisha, manake itatusafisha dhamiri na matendo mafu. Kumbuka, mtu hajaokoka anakuwa na maisha ya uchafu, maisha ya dhambi, maisha yasiyompendeza Mungu. Lakini mtu anapomkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, basi nasema kwamba kupitia sadaka ambayo ni Yesu Kristo, sadaka isiyo na mawaa, tunasafishwa. Tunasafishwa dhamiri, ile ya akili ya zamani ya kuwaza kwenda kuzini, ya kuwaza ulevi saa zote, uko nawaza tu kufanya kukunywa pombe ili ulewe pombe. Ile akili ya kuwaza tu uende kwa waganga wa kienyeji ukafanye mambo ya ushirikina, kwamba kupitia sadaka takatifu ya Yesu Kristo tunasafishwa dhamiri na matendo mafu. Matendo mafu maana yake maisha ya dhambi. Tunasafishwa, tunatolewa huko. Haleluya. Tunatolewa huko. Na tunapotolewa huko, ndiposa maandiko yanasema kwamba tupate kumwabudu Mungu aliye hai. Nini maana yake? Hatuwezi kumwabudu Mungu tukiwa wenye dhambi. Hapana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kumwabudu Mungu tukiwa wenye dhambi. Hapana. Lazima tutoke katika maisha ya dhambi ndiposa tumuabudu Mungu. Sasa ndio maana tunasema kwamba Roho Mtakatifu ambaye tuliachiwa, mwalimu wa kutuongoza, mwalimu wa kutufundisha, yeye ni Roho wa milele kwa mujibu wa andiko la Waebrania sura 9 mstari wa 14, Kiswahili ile ya Tanzania sura 9 mstari wa 14, kwamba Roho Mtakatifu ni Roho wa milele. Bwana Yesu apewe sifa. Roho Mtakatifu ni nani? Ama anaitwaje tena? Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu Baba na Yesu Masihi, kwa sababu ana asili moja ya uungu wa milele na Baba na Mwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mujibu wa andiko la Mwanzo sura ya 6 mstari wa 3.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 3 inasema nini? Inasema hivi, nasoma maandiko matakatifu sura ya 6 mstari wa 3. Anasema, Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Bwana akasema, roho yangu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni roho wa Mungu. Maandiko yanasema Bwana akasema roho yangu. Kwa hivyo tunamuona Roho Mtakatifu mwanzo kabisa, katika nyakati za mwanzo. Anasema roho yake haitashindana na mwanadamu, na miaka ya mwanadamu ya kuishi ikapunguzwa. Haleluya. Kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 139 mstari wa 7. Zaburi ya 139 mstari wa 7 anasema hivi: niende wapi nijifiche? Niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Huyu ni Daudi, naye anasema hauwezi kufichama roho ya Mungu. Roho wa milele utamfichamaje? Utamfichama wapi? Hauwezi kufichama roho ya Mungu. Kwa kifupi, hauwezi kumfichama Mungu. Anasema niende wapi nijiepushe? Niende wapi nijiepushe na roho yako? Kwa hiyo hauwezi kufichama Mungu. Haiwezekani. Haiwezekani kumfichama Mungu. Haleluya. Lakini ukiangalia vizuri kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 9 hadi 14. Kitabu ni cha Warumi sura ya 8 mstari wa 9 hadi ule wa 14, anasema hivi: lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu hi hai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Sasa mstari wa 12, basi kama si hivyo ndugu, tu wadeni si wa mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa, bali kama mkiafisha matendo ya mwili kwa Roho, mtaishi. Mstari wa 14 anasema, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Hao ndio wana wa Mungu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu ambaye ndiye Baba, ni Roho wa Yesu Kristo Masihi, kwa sababu yeye Roho Mtakatifu ana asili moja ya uungu, ana asili moja ya uungu wa milele. Haleluya, Bwana apewe sifa. Lakini tunaweza kuona Matendo ya Mitume 16 mstari ule wa 7, tusikie anasema nini. Matendo ya Mitume sura ile ya 16 mstari ule wa 7 anasema, Hivi. Inasoma katika jina la Yesu. Mstari wa 7 anasema, walipofika kukabili Misia, wakajaribu kuenda Bithinia, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa. Roho wa Yesu hakuwapa ruksa. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa. Ndio maana tunasema kwamba Roho Mtakatifu ni Roho wa Yesu Kristo. Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu. Kwa yule mtu ambaye ni msomaji wa neno la Mungu, ni msomaji wa Biblia, atanielewa kile ambacho ninachomaanisha. Utanielewa vizuri sana. Manake nini? Unapomsema Roho Mtakatifu, unamsema Mungu moja kwa moja. Unaposema Yesu Kristo, manake unasema Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hivyo kaa ukijua kwamba hautakiwi kuchafua hekalu la Mungu, kwa sababu huyo Roho Mtakatifu, huyo Mungu, huyo Roho wa Yesu Kristo, makao yake ni ndani yako. Ninazungumza na wewe ambaye umeokoka. Jua kwamba Roho Mtakatifu makao yake ni ndani yako. Na wewe ambaye haujaokoka, na kushauri leo, okoka. Mwamini Yesu ili Roho Mtakatifu aweke makao ndani yako. Ili Roho Mtakatifu aweke makao ndani yako. Tutaendelea na somo letu, alafu utaona vile Roho Mtakatifu anavyofanya kazi ndani yako. Utaona tu na utagundua mambo makuu sana. Kwa maana hii ni siri ninakufunulia. Hii ni siri ninakufunulia. Siri inafunuliwa. Injili safi inahubiriwa ili uwe na afya katika maisha yako ya kiroho. Ili uwe na afya katika maisha yako ya kiroho. Roho za Wakristo wengi zinazoofika, ziko na ugonjwa wa utapiamlo kwa sababu ya kukosa afya ya kiroho. Bwana akubariki, Bwana akutie nguvu. Mkono wa Bwana wenye nguvu uwe juu yako. Asante sana. Ubarikiwe na Yesu. Amen. Amen.